Inaendeshwa na injini ndogo ambayo iko hapa, inatumia petroli. Kwa hata kama ni kijijini mbali zaidi hakuna fursa ya umeme, kwa kutumia mashine hiyo unaweza kufanya kazi yako vizuri. Pia hichi ndio kibanda chetu. Hichi ni kibanda kwa ajili ya kuku, kinaingia kuku mmoja na vifaranga 20. Itamrahisishia mkulima sasa kupata kuku wao, kwa sababu hawatashambuliwa na wale maadui wa kuku na vifaranga. Mimi ni Emmanuel Mazala, ni mkufunzi mwandamizi wa VETA Arusha. Arusha tuna fani 11, lakini mojawapo ni fani ya zana na mitambo ya kilimo. Sisi VETA tunatoa mafunzo kwa rika tofauti na kwa watu wenye elimu tofauti. Mbali na kutoa mafunzo, vile vile tuna bunifu, tuna klabu zile za ubunifu ambazo tunafanya na wanafunzi. Mbele hapa tumekuja na bunifu kwa ajili ya kuwasaidia wakulima au kuwarahisishia wakulima. Tuna kibanda cha kuku na vifaranga vyake. Baada ya kutotoa, tunamuhifadhi kuku na vifaranga vyake ili asishambuliwe na mwewe, pia kunguru na wale mapakashume. Vile vile tuna bunifu nyingine ya kumsaidia mkulima mwenye eneo dogo kuanzia ekari 20 kushuka chini. Tuna mashine yetu hii hapa mbele. Hii ni kwa ajili ya kupiga piga mpunga, yani kupura. Inapura mpunga gunia 20 kwa lisali moja. Baada ya kupura, vile vile tuna mashine nyingine kwa ajili ya kupepeta. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kutumia wafanyakazi labda 10, hii itatumia wafanyakazi 4 kwa kazi yako ambayo itakuwa imekurahisishia na mazao yako yasiweze kuharibika. Tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na uvuvi pia na mifugo. Tunapaswa tutumie mashine hizi rahisi kwa ajili ya kumrahisishia mkulima ili aweze kufanya kazi zake kiurahisi na kwa wakati. Kwa hiyo wito wangu, karibuni sana VETA ili tuweze kupata hizi bunifu tofauti tofauti na mafunzo tofauti ili tuweze kwenda kufanya kazi ya kujiajiri, kuajiriwa na vile vile kuajiri.